Katika historia kuna mambo mengi sana ambayo yatakufanya siku yako kuwa poa sana, na ndio maana sisi kama BONGOSTAR kila siku tunakuletea historia nyingi sana ambazo zitakufanya kuweza kuingiza kitu kipya katika huo ubongo wako. Tunasema karibu sana. Hii inaitwa BONGOSTAR. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunasema karibu sana. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya historia ambazo inawezekana utafurahi sana kuweza kuzisikia ni kuhusiana na mnyama huyu ambaye ana tabia kama binadamu. Mfahamu mnyama anayefahamika kama nyegere, mnyama mwenye wivu na mapenzi, mnyama mwenye wivu na mpenzi wake kuliko wanyama wote kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Huyu hapa kwa kizungu wao wanamuita Honey Badger, ambapo Kiswahili chake ndo nyegere. Nadhani ushawahi kukutana naye. Kama haujawahi kukutana naye unamfahamu. Mnyama huyu chakula chake kikubwa ni asali, na ndiyo maana akaitwa Honey Badger, yani mbangua asali. Ndiyo tafsiri ya Kiswahili, na wenzangu wa huko Mbeya sijajua nyie mnamuitaje ama tafsiri yenu nyie Wanyakyusa mnasemaje Honey Badger kwa Kiswahili. Anyway, kuna kisa kizuri sana cha kusisimua kuhusiana na huyu jamaa, jinsi ambavyo ana uwezo wa kupakua asali. Sasa maswali mengi ambayo utakuwa nayo ni kwamba akiwa anapakua asali na tunavyowafahamu nyuki, je, hawamshambulii ama inakuwaje? Sasa mnyama huyu chakula chake kikubwa baada ya kuweza kuwa ni asali, akifika katika sehemu yenye mzinga hupanda juu ya mzinga wa asali na kujambia. Baada ya mashuzi yake nyuki wote hulewa, na yeye hupakua asali na masega yake hatimaye anaweza kuyatafuna na kuyafaidi. Ni moja kati ya wanyama wenye wivu sana duniani ambao wana wivu na wapenzi wao, wana mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Mara zote hutembea nyuma ya jike lake na huku akiwa ameziba sehemu za siri za jike hilo, na hata jani ikitokea limegusa sehemu hiyo, basi litaweza kuraruliwa, sio kawaida, na kupewa kipigo cha mbwa mwizi, yaani kipigo cha nguvu sana. Kwani hawa jamaa wanaamini kwamba hata jani linakuwa limefaidi utamu wa jike lake. Ndiyo maana kitu chochote ambacho kitatokea kikagusa sehemu ya siri ya jike lake, halali yake. Aidha, kuna makabila ambayo waganga wa kienyeji hutumia mchanganyiko wa ngozi ya mnyama huyu kuweza kutengeneza limbwata. Na kweli unaambiwa na wazawa ambao wana mila hizo na wamekuwa wakiamini kwa muda mrefu mambo hayo, wanakuambia usiombe upewe limbwata ambalo limetokana na nyegere, utajuta. Hivyo wamama huchukua dawa hiyo kuwawekea waume zao ili wawe na upendo wa nyegere, na kweli kwa imani hizo wanasema inawezekana. Sasa kutokana na wivu wa nyegere huwafanya nyegere wawachukie sana binadamu wa kiume, na ndio maana mwanaume akiwa porini akakutana na nyegere akiwa na jike lake, ajiandae kupata kibano kwa wivu. Kwani nyegere wanaamini kwamba mwanaume huyo atalitamani jike lake. Sasa nyegere dume ili kuweza kumsulubu huyo mwanaume ama binadamu wa kiume, yeye anakimbilia katika sehemu zake za siri akiamini hizo ndizo zinampa jeuri ya kuweza kumtamani jike lake. Sasa nyegere dume hukimbilia katika sehemu za siri za mwanaume na kuzidaka. Akizidaka wewe ni halali yake. Nyegere anaweza kununua ugomvi mpaka kijiji cha sita huko. Yaani kama aliujambia mzinga wa asali na akachukua kidogo tu kuweza kumpelekea mkewe, alafu ikatokea mlina asali akafika na kuweza kupakua asali, basi nyegere ana uwezo wa kufuatilia harufu ya aliyeiba asali yake mpaka nyumbani kwake, na akifika anavunja mlango na kuingia ndani na kumvamia mwizi wa asali yake. Sasa watu wengi vijijini wameuawa kwa namna hii kutokana na kwenda kulina asali katika mzinga ambao nyegere ameujambia ili apate asali kwa ajili ya kumpelekea mahabuba wake. Ni moja kati ya viumbe ambao wanaogopwa zaidi ulimwenguni, kwani huweza kupambana na simba, chui, hata wakiwa zaidi ya mmoja na kuweza kuwashinda. Lakini moja kati ya kubwa kuliko huyu jamaa anakula nyoka wa aina yoyote ile, na sumu yake ni kali, ambapo akimng'ata nyoka wa aina yoyote ile polini hawezi kutoboa, ni lazima atakufa. Anyway, hiyo ni moja kati ya story ambayo inawezekana wengi tulikuwa hatuifahamu. Kama tulikuwa tunaifahamu, basi hatuifahamu kiuzuri zaidi. Karibu sana, hii inaitwa BONGOSTAR. Kila siku tutakupa historia nzuri, Historia za kipekee ambazo zitakufanya siku yako iwe poa sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Je, wewe una upendo kama wa Nyegere kwa mpenzi wako? Tuambie hapo katika comment, lakini pia usahau kulike na kushare story hii ili iweze kuwafikia wengi zaidi ambao wana upendo kama wa Nyegere. Kama upendo wako ni kama Nyegere, gonga cheers na mimi twende pamoja. Hii inaitwa Bongo Star. We love you, tunasema bye bye, we sign out. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa Bongo Star.